Lakini ukumbuke kwamba wewe ulikuwa mwanachama wangu. Sasa ukaondoka kule, kumbe umekuja kujificha katika kijiji cha Kisegese ili uwadhuru watu ambao hawana matatizo na maisha. Wameishi maisha yao vizuri, lakini umekuja wewe kivuruga, unataka kuja kuwavuruga. Sitoweza kukupa nafasi hata siku moja. Nakwambia safari hii Kasisi, utapata matatizo makubwa sana.
Kwa wema wangu Kasisi, mimi watu wanavyonipenda hapa, alafu kunguru wewe, mbuzi Katoliki wanakula mpaka ngozi, unataka kunifanyia fujo. Ondoka nyumbani kwangu,
Sawa, lakini nakwambia Kasisi, kaa tayari na jitayarishe.
ondoka nyumbani kwangu.
Mimi naondoka, lakini wewe jitayarishe. Huyo sio nyoka afuso, anakamatwa tu kichwa hivi, alafu anakata na vidole. Utakuja kwa wewe mjinga mjinga tu. Kochiro anakula mahindi ya watu na makopa kwenye shamba la watu. Acha Kasisi kudanganya watu katika kijiji kwamba wewe unapendwa. Anayekupenda nani wewe? Watu wanakujua wote kwamba wewe ni mnafiki. Bye.
Yaani kama bila mimi kusali sali sana, yaani hapa ulikuwa utoki, unakanyaga kwenye ardhi ya Kasisi. Ilikuwa tu jamani, utakufa vibaya mtoto wewe. Acheni jamani, Kasisi akae kwa raha zake. Huyo katumwa, mimi nitamaliza kazi tu siku moja. Wallahi choka sasa.
Asmai.
Hivi ni kweli ninachokiona kwenye macho yangu au?
Wewe unaona nini hapa?
Hivi jamaa si ndio alokubaka yule? Alafu leo hii upo naye kwenye mahusiano tena.
Hivi wewe? Wewe kwani una shida gani? Uenda hicho kitendo alichonifanyia ndo kimenifurahisha.
Kimekufurahisha? Yaani kijiji kizima hiki umepata aibu, leo unasema kitendo hicho kufanyia ndio kimekufurahisha?
Aibu yako wewe ya kwangu mimi. Naomba nisikilize vizuri. Kuanzia leo utakaponiona, kaa mbali na mimi. Usinizoee, sitaki mazoea na wewe. Kwanza, wewe unavyojiangalia wewe juu mpaka chini ulivyo, wewe unafanana na huyu?
Asmai, huyu ni nani?
We mshamba, usiingilie maswala ambayo hayakuhusu.
Wewe
Ninapoongea na mpenzi wangu sio unadakia dakia. Hivi vitu havikuhusu.
shindwa wewe. Mpenzi wako nani? Mpenzi wako nani? Wewe unavyojiona wewe unafanana na huyu? Wewe mtu mwenyewe hata hujui kuoga. Hapo ulipo tupo unanuka jasho mwili mzima wewe. Sikiliza nikwambie. Nikome mwana Isaya mchabia stili walo kosa haya wewe.
Au sio? Sawa. Ila mimi ndio kato kwenye hiki kijiji. Takuja tutaonyeshana tu. Wewe saifa mjanja unalingana nao bishoa mjini huyo. Sawa.
Alafu anaonekana sio wa kijiji hiki. Sijui amepatwa na nini hapa. Do, sijui nimsaidie. Hapana, hapana, hapana Minza. Kwa nini nimsaidie? Hapana, hapana. Ngoja tu niache. Kwa nini mimi atakuja kumsaidia mtu mwingine? Atamsaidia mtu mwingine. Lakini vipi kama nikimwacha jambo baya likamtokea? Kwa nini nimwache?
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo ya usumu na fitina, wananchi wanalia.
Vipi ndugu yangu? Watu ukiwa unatokea kule unasema sema tu ovyo ovyo. Shida nini?
Kaka, amekutana na Asmai. Yule dogo mshamba mshamba yule atoka mjini yule. Ya kanichanganya sana.
Kakuchanganya nini?
Hivi Asmai kwenda kunitolea mimi maneno ya ovyo hapa kijijini kweli?
Ndugu yangu vipi? Maneno gani tena?
Kaka, Asmai kanisema vibaya, mimi sijui kuoga, si nanuka, si na mwenyewe unajua brother, mimi Asmai jinsi gani ninavyompenda. Katika hiki kijiji hakuna mwanamke yote ambaye mimi nampenda kama Asmai.
Bwana. Asmai huyu
Kaka, ni Asmai huyu, na alikuwa yule bwana mdogo, yule bwana mdogo yule ambaye alimbaka, sawa? Kijiji kizima hiki alijua kwamba Asmai amebakwa na bwana mdogo mmoja. Lakini leo hii Asmai huyo yupo na yule bwana mdogo. Hivi kaka, niingia akilini hiyo?
na kijiji kizima kinajua kwamba Asumai amebakwa. Na unasema kwamba ni yule kijana tena ndio ukutana naye.
Ah, sasa kaka, mimi haya yote aliyofanya, sawa, mimi siwezi kukubaliana nayo. Mimi ama zake ama zangu.
Tulia kwanza, kuwa mpole. Umeongea mengi sana. Wewe unataka tumfanye nini?
Vipi mdogo wangu, unaendeleaje kwa sasa?
Mi sijambo, hivyo hivyo tu.
Utakuwa sawa, usiogope. Unaitwa nani?
Mi naitwa Recho.
Unaitwa Recho. Maana tangia siku ile nikukute pale hata sijajua unaitwa nani, ni vile tu nimekusaidia. Hujaniambia imekuwaje yani.
Mi nilikuwa nimetoka mjini, nilikuwa chuo nasoma. Nilikuwa nakuja huku, nilikuwa nakuja kwa dada yangu. Dada yangu ni ameolewa huku, anaitwa Tina.
Tina?
Anaitwa Tina.
Mbona kijiji sijui kama kuna mtu anaitwa Tina. Ana jina lingine?
Ameolewa na mkaka mmoja hivi anaitwa Siso. Ni Siso.
Siso?
Ndiyo.
Hapo ndo kwenye pointi. Blaza, muona mkono? Umeona mkono? Blaza, mimi kivyo vyote. Yaani mkononi niko tayari mimi nifanye jambo lote kwake.
Mwanangu, nimekusikiza kwa umakini sana. Lakini mimi naona nahisi kama unatumia nguvu kubwa sana kufanya mambo. Unaonaje? Hapa kijijini kwetu kuna mganga mmoja matata sana.
Matata?
Sio unafahamu?
Mganga yupi?
Kuna mganga mmoja hivi yuko kati hapo, mganga fulani anapendaga kunaniliwa. Huyu mganga huyu kijogoo.
Kijogoo.
Hatari! Dakika mbili tu mbele.
Blaza, una uhakika kijogoo atanifanikisha jambo langu?
Mwanangu, Niamini mimi. Yule hatoboi. Sasa saa ngapi?
Sasa saa 3 wewe.
Yule mpaka saa 7 hatoboi. Sasa kwa kifupi tusiongee mengi hapa. Ninamalizia gambe ili mwanangu tuingie kati.
Gambe la nini kaka, achana nao, tutakuja tutanunua lingine bwana. Wewe twenzetu mimi.
Ah, ngoja kwanza.
Blaza, sina muda wa kupoteza. Ni kitu ambacho ungeona kitu ambacho nimefanyia huko. Mwenyewe usingeendekeza pombe. Pombe kitu gani bwana? Pombe nitanunua nyingine.
Ngoja.
Tuondoke.
Michuzi una.
Twende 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 twende. Twende kaka, twende.
Pombe yangu bwana.
Twende twende. Pombe yangu twende unanunulia.
Kumbe naniliu mke wa Siso anaitwa Tina.
Ndiyo, anaitwa Tina.
Basi sawa, mimi ninamfahamu, sema sikujua kama yule ndio jina lake Tina. Na sio mbali na hapa. Jua likipoa nitakupeleka mdogo wangu. Huyo Siso namfahamu vizuri na huyo mke wa Siso pia ninawafahamu. Ila pia mdogo wangu hujaniambia siku ile kilikukuta nini mpaka akakuta katika ile hali.
Nilipokuwa njiani kuelekea huko kwa dada yangu, kuna sehemu nilipita.
Pole sana. Hao watu wakoje wakoje?
Alikuwa tu mbabu ana madevu madevu hivi, ana kipara. Na huyo mwingine ambaye alichuchumaa kama kuna kitu alikuwa anamfanyia, alikuwa kavaa koti na kofia. Japo nilikuwa nimewaona tu hivyo, kwa siwakumbuki vizuri.
Basi sawa mdogo wangu, usiogope sawa. Lakini pia inabidi uelewe kama umekuja kwenye hichi kijiji cha Kisegese, hivyo vitu ni kawaida sana.
Vijana, mimi nimewaita hapa, na kuwaita kwangu nataka mnitambue kwamba mimi ni nani. Mimi kwa jina naitwa Kama Ramadhani Kama. Hilo kwanza mliweke katika akili yenu. Kitu cha kwanza kabisa, hiki kilinge ni cha kwangu mimi kuanzia sasa hivi, na wala sihitaji mtu anifanyie maskhara yoyote, nitampoteza. Nataka heshima iwepo, adabu ifuate mkondo wake. Melissa, Jogoo, Maula, Siso. Kitu cha pili nataka niwaambie, Chavumbi kuanzia sasa hivi hayupo duniani.
Kijiji chetu Vizegese kimetanda giza zito, wachawi wamevaa suti, wanajita viongozi mitaani mito. Ahadi tamu midomoni, mioyo sumu na fitina. Wananchi wanalia kimya, hakuna wa kusikia kilio cha ndani sina. Barabara zimejaa hofu, usiku taa hazimuliki. Haki imefungwa kamba, ukweli hauzungumziki. Mwenyekiti hatutaki, katuumiza kwa maamuzi. Kila kona ni malalamiko, Maisha yamekuwa magumu zaidi, watoto wacheki tena, wazee wanavuta pumzi kwa taabu. Kila siku ni